We. Ah! Ah. Ebu, angusha, angusha.
Sema nini mzee?
Ah, angusha, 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 angusha. Yaani mimi nimekula slice tatu, wewe umemaliza slice 10. Wewe namna gani wewe? Ndio sharti tulika habe vivi. Lione.
Sasa mzee ni nini?
Hii ni tabia gani ambayo unafanya wewe?
Mbona tunapelekana mbio kwa chakula? Sasa tabia gani si tunakula hapa?
Sasa slice tatu kwa 10.
Wewe si unakula pole pole mwenyewe. Kwani wewe si kula kama mimi?
Sasa sikiza.
Nisikize nini sasa tunashikana mikono sasa.
Basi hizi pesa za huu mkate ni zile pesa za shamba zile pesa. Kwa hivyo useme kabisa kama utakula ama hutakula. Si ulisema utakuhusishwa wewe kwa maneno ya shamba, si sema utakula ama hutakula.
Ah, niache nile na wewe.
Hizi nizo pesa. Zibe nizo pesa za shamba hizi. Nizo pesa za muunda.
Lakini ni haki yako mzee utafute chakula sisi wanao tule.
Ah, si ulisema wewe huna haja.
Mambo ya kushikana shikana mikono kwenye chakula nini?
Si ulisema huna haja ya kuhusishwa wewe na maneno ya shamba? Mbona sasa hii
Sukala siambiro kala usinusisha mambo ga shamba lakini usiguze mashamba. Fundari tinoni sino.
sasa hizi nizo pesa shamba.
Ah, niache nile mzee bana. Acha mambo yako. Ah.
Siku nyingine alafu uniambie si shamba, si uniambie shamba nini?
Siku nyingine nini? Nasichukua zote, nasichukua zote, yani kuone kama utakula nini.
Ah, siku nyingine uniambie sasa story ya mashamba.
Ah, baki hivyo. Nishike tena mkono.
Nione. Uanza kuria gonye kwenze kwenda kazi.
Hodi.
Karibu.
Habari ya asubuhi mzee wangu.
Salama, habari yako?
Salama, habari ya wewe bwana.
Salama kabisa.
Sasa tena nimefanya vizuri kukupata hapa nyumbani kwa sababu kule nyumbani kuna maneno ambayo naona yamenizidi kichwa.
Neno gani tena ambayo kusema kichwa?
Unajua yule mzee wangu ambaye ni baba, unajua amefutwa kazi. Sasa alipofutwa kazi hizi siku za karibuni tumeishi pamoja pale nyumbani, nimeona amebadilika sana, simuelewi kabisa,
Amebadilika?
amebadilika sana.
Amekuwa mweupe ama amekuwa namna gani? Sijakupata point yako.
Kiufupi, baba sasa ni kama yuko na mawazo, ameingia kwenye dimbwi la mawazo.
Hiyo ni kawaida.
Yeye anakunywa pombe saa hii anashinda huko kwa pombe, hata anaweza lala huko wakati mwingine, hasa akiwa yuko na pesa. Alikuwa na plot kama sita, sasa hii ameuza zote, amebakisha plot mbili tu, tena hata hatima yake sijui ni wapi. Sasa hii unaniona hapa, nimetoka kugombezana na baba.
Kwa sababu ya hizi plot ama kwa lipi?
Ile shamba ingine hiyo nayo pia ametafutia mteja, sasa hii anataka kuuza. Na hiyo plot amejenga vizuri na inamwekea pesa, na hiyo ndo amepanga kuuza. Sasa kama ile anaiuza, sitabaki pale nyumbani tunakaa na pale.
Atauza.
Je, hatima yake ni tutaenda wapi?
Atauza.
Nimekuja kwako mzee wangu, unipe ushauri.
Haya ni makubwa. Shida babako haambiliki. Hakanyiki. Akishika lake ameshika hivi. Habanduki. Unaona? Lakini kwa sababu unahitaji msaada, mimi nitakuja hapo nyumbani nimuone mzee wako, ikiwezekana na wewe, ili tuweke hili swala kwa upande unaostahili zaidi, kwa sababu akiuza kila mahali, wewe utaenda wapi?
Ndio hapo sasa.
Yeye akifariki atashika wapi?
Isitoshe, kibaya zaidi, kuna ule dadangu yuko university sasa, yuko mwaka wa pili.
Sasa atasoma. Huyu mtoto alikuja kule kwangu juzi, alafu akaja tena asubuhi, na alichonieleza juzi na asubuhi hakina tofauti. Ina maana kwamba hiyo kitu ni cha muhimu sana. Na moja ya yale mambo ambayo nieleza ni kwamba wewe ndugu yangu, wewe unauza mashamba, ile mashamba ukiuza zile pesa unazifuja na wanawake huku na huku. Nikizingatia hivi ni kwamba hawa watu ni wawili, mmoja yule msichana yuko university anasoma, yuko second year.
Hawa watoto wataishi vipi? Watasoma vipi kama mashamba yote kakangu nayauza?
Hebu nyamaza hapo. Nyamaza na uwe na ukome kama ulivyokoma kwenye matiti ya mama.
Au kivipi?
Wewe umekuwa lecturer wangu wewe.
Sasa baba,
We, stop.
nisikilize baba kwanza.
Usiongee kama mimi naongea. Umesikia? Na sitaki mchezo. Wewe wakati nanunua haya mashamba ulikuwa wapi wewe? Wewe unaweza kuwa mtu wa kunisomea mimi, kunisemea mimi. Ha?
Lakini
Nisikize, nyinyi watu wawili nisikizeni.
baba, ni hebu kaa mpole kwanza, kuwa mpole kwanza, msikize baba mdogo kile anachoongea.
O, ataniambia nini huyu?
Shida yako kaka, shida yako kaka, hutaki kunisikiza.
Lakini kile anachofanya baba sio haki.
Umenipata vizuri? Nisikize kwanza. Mimi si kwamba nakulecture. Mimi siwezi kukupatia, kukugombesha, kusemesha, siwezi. Lakini nakwambia ule ukweli. Hao watoto wataishi wapi? Wataishi vipi kama mashamba yote unaenda kuyauza? Basi uza, tujakataa. Nunua shamba lingine basi, jenga vizuri, watoto pa kuishi. Wewe ukiuza basi haribu hizo pesa. Wataishi vipi? Huo ndio kweli nakuuliza kakangu.
Niachie mimi, haya ni maisha yangu. Wewe kuna siku nilikuja kwako nikakuongelesha kuhusu watoto wako. Na kuuliza, nilikuja kukuongelesha kuhusu watoto wako, kuhusu maisha utaishi vipi? Nilikuja mimi.
Bado.
Sasa nataka uniachie maisha yangu.
Sasa baba,
Ni watoto wangu ni wangu, mali zangu ni zangu, na sitaki kuingiliwa.
uliuza hizi mali, ulimfukuza mama ili uuze hizi mali.
Wewe unajua kilichonifanya nimfukuze mamako? Ulikuja kule bedroom, wewe mambo ya bedroom na mke wangu wewe unayaingilia vipi wewe?
Sasa mbona kabla mama hajaondoka ulikuwa huuzi hizi mali? Lakini alipoondoka tu hiki sasa ndio kikaingia.
Sasa hiyo inakuhusu na nini?
Kaka nisikize, kaka nisikize, kaka nisikize.
Hiyo inakuhusu na nini? Nyinyi watu mmekuja kuniingilia maisha yangu eh?
Sikiza kaka. Ni dhahiri kabisa, ni dhahiri kabisa kwamba wewe unafuata mienendo ya babangu kabisa, baba yetu, kwa sababu baba yetu hakutuacha chochote kabisa.
Ah, nawauliza mmekuja kuniingilia maisha yangu.
Wewe nawe hivyo hivyo, ukuzima ni zote utafanya nini?
Sasa unataka nifanane na nani?
Baba ameingilia mambo ya ulevi
Mambo mengine
Wataka
hapo bwana.
hubadilika kaka, mambo hubadilika.
nifanane na nani kama si baba? Nyinyi mna machezo. Hebu niondokeni. Ondokeni hapa. January, February, March. Mnaniingilia maisha yangu nyinyi. Nyinyi ni watu wa kuniambia mimi niishi vipi nyinyi? Ploti ni zangu, nitauza mwenyewe, sitauza, ni mambo yangu. Maswala ya mashamba na mkiende nitawageuza paka nyinyi. Nitawageuza ngedere nyinyi. Mbafu kubwa.
Haya ni majanga baba.
Anakuja
Amekaa, amerudi kukaa pale na. Sasa hapo naona tungefanyaje hapa?
mwanangu, mambo yamekuwa magumu haya, yamekuwa magumu sana. Na nilikuwa nimekwambia kule nyumbani kwamba babako hambiliki, hasikii la mtu.
Kweli umeniambia, lakini sasa wewe unaona tusipomuongelesha ule atabadilika kweli?
Sasa fanya hivi, haya mambo ni magumu. Unachoongea mkweli kabisa, kwa sababu unaangalia mambo ya kesho, lakini babako hayuko huko. Hili swala la shamba achana nalo. Mimi nitakwambia hivi mwanangu,
Sasa niachane nalo halafu sisi tutakaa wapi?
nisikize, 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 achana nalo kabisa. Wewe kwa mfano kibarua weka 2 2 2 3 4 5 5 moja kila mbili weke. Ukiona umefikisha mtaji mzuri, unaweza nifuata, nitaka kuongezea ili ununue mahali pako mwenyewe, uishi na ule dadako ambaye yuko kule.
Wazo zuri.
Unanisikia vizuri?
Nakusikia vizuri.
Lakini mambo yakuwa magumu zaidi, mnaweza kuja ishi pale kwangu tukisubiri mambo yawe mazuri, ununue kwako mwanangu, atakuwa ule babako.
Sawa baba mdogo, mimi nimekuelewa na nitalizingatia pia.
Ulizingatie sana, kwa sababu mambo ya mashamba siku hizi yanaua na yana kifo cha haraka sana, na wewe bado mdogo sana. You have a long way to go.
Sawa. Sawa baba, sasa naona kurudi hivi itakuwa ni ngumu, itabidi tuende mpaka kule kwako basi, kwa sababu yule mzee sasa yuko na hasira sana.
Mwache amalize hasira zake, alafu atakuwa sawa, usijali.